JukwaaLaMichezo.
Nam, asubuhi njema mwanamichezo, ni kwa imani ya kwamba popote ulipo umeamka salama. Naitwa Geoffrey Mwamburi, ukipenda beki kupanda na kushuka, na moja kwa moja tunaanzia kwenye nchi jirani ya Tanzania, na ni kwamba klabu ya Simba SC imenyakua taji la ligi kuu nchini humo ikiwa ni Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo licha ya kubana sare tasa katika mechi hapo jana dhidi ya wanamagereza. Nazungumzia Tanzania Prisons. Simba walihitaji japo sare baada ya aliyokuwa nambari 2 Azam FC vile vile kubanwa hapo juzi kwa sare ya bao 1-1. Wekundu hawa Msimbazi wanaongoza jedwali na alama 77 ikiwa ni alama 19 zaidi ya Yanga walio katika nafasi ya pili, huku mechi sita peke yake zikisazwa kamilishwa kwa msimu huu. Kinyang'anyiro sasa kinasazwa katika nafasi ya pili ambapo Yanga wamewazidi Azam FC kwa alama moja. Na kwenye taarifa zingine mwanamichezo, ni kwamba mabingwa watetezi wa taji la FA Cup nchini Uingereza, nazungumzia Manchester City, wameonyesha kila sababu ya kuendelea kulihifadhi taji hilo. Hii ni baada ya kuwa timu ya mwisho kutinga nusu fainali ya kipute hicho baada ya kunakili ushindi wa 2-0 ugenini dhidi ya Newcastle United. Magoli yake Mbelgiji Kevin De Bruyne na vile vile Raheem Sterling katika kila kipindi yalitosha kuwavusha vijana hao wa Pep Guardiola katika hatua hiyo, ikiwa ni hatua ya nane bora. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
As Lee Mason pointed to the penalty spot. And he does the job, De Bruyne. Mendy on the charge. Sterling winds himself up and scores, and may well put Manchester City into the semi-finals of the FA Cup.
Sasa City wameratibiwa kuwavaa Arsenal, alafu kisha Manchester United kwa upande wao watakuwa wanacheza dhidi ya Chelsea katika nusu fainali nyingine ambapo mechi zote zitagaragazwa katika uwanja wa Wembley. Manchester United waliwabandua Norwich City, Arsenal wakiwatupa nje Sheffield United, huku nao Chelsea wakiwalanza vibonde Leicester City katika robo fainali tatu za kwanza. Mechi hizo zitakuwa zinatingwa ama zitakuwa zinagaragazwa Julai tarehe 18 na 19. Hata hivyo, kulishuhudiwa mechi moja peke yake ya ligi kuu nchini Uingereza ambapo Southampton wakiwa ugenini waliwalaza Watford kwa magoli 3-1 na kukatisha matumaini yao ya kujikwamua katika hatari ya kushushwa daraja. Hata hivyo, Danny Ings alipachika magoli mawili huku James Ward-Prowse akikamilisha hesabu kabla ya Jan Bednarek kujifunga mwenyewe akiwapatia wenyeji Watford goli la kujiliwaza. Hata hivyo, tunatamatisha pale nchini Uhispania ambapo Real Madrid sasa hawakamatiki baada ya kuilaza ama baada ya kufungua mwanya wa alama mbili baina yao na Barcelona ili kufuatia ushindi wao mwembamba wa goli 1 bila jawabu dhidi ya Espanyol hapo jana usiku, na ni goli ambalo kwamba lilifungwa na Brazil mwite Casemiro aliunganisha pasi muru ya kisigino kutoka kwake Karim Benzema.
But they're settling up in for Benzema, tries the heel, ball across and slid home by Casemiro.
It's onside.
Karim Benzema with a touch of magic, and it's Casemiro who makes the rabbit appear.
And then this magic.
Nama sasa Real Madrid wana alama 71 huku Barcelona waliokabwa sare tasa hapo juzi wakiwafuata unyounyo kwa alama 69, mechi sita peke yake zikisazwa kukamilika kwa ligi hiyo. Mengi zaidi saa 2:30 za asubuhi. Kwa sasa nakaa pembeni. Jina langu ni Geoffrey Mwamburi, beki ya kupanda na kushuka.
JukwaaLaMichezo.